Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema makubaliano kati ya Marekani na Urusi ndio pekee yanayoweza kumaliza mzozo wa Ukraine. Mara kwa mara Orban ameishutumu EU kwa kutumikia ajenda za Marekani badala ya Ulaya. Akizungumza leo huko Doha, Qatar, katika kongamano la kiuchumi, Orban amesisitiza msimamo wake kwamba Ukraine haiwezi kushinda katika uwanja wa vita na kwamba Kiev na washirika wake wa magharibi lazima waridhie mazungumzo ya amani na Urusi. Kwanza tunapaswa kusitisha mapigano, kisha tuzungumze juu ya usalama mpya wa Ulaya, Orban alisema na kuongeza kuwa mkataba pekee wa amani ambao unaweza kumaliza mzozo huu ni mazungumzo kati ya Urusi na Marekani. Orban alisema na kufafanua kuwa kilicho hatarini ni usalama wa siku zijazo wa Ulaya. Ni kweli kwamba bila Marekani hakuna usalama wa Ulaya, na sasa vita vinaweza kusimamishwa tu ikiwa Warusi wanaweza kufanya makubaliano na Marekani, alisema Orban na kuongeza kuwa kama mzungu sijafurahishwa na hili, lakini sina budi, kwani hii ndio njia pekee ya kuokoka. Mwisho wa kunukuu. Toka Urusi ianzishe operesheni yake nchini Ukraine, Viktor Orban alizitaka nchi za magharibi kutosambaza silaha Ukraine, kwani kungerefusha tu mzozo. Orban amepasua mbarika hata zaidi na kudai kuwa Marekani ndio pekee ambayo inaweza kuishinikiza Ukraine katika mazungumzo ya amani na kwamba maamuzi yanayofanywa na Brussels mara nyingi yameonyesha maslahi ya Marekani kuliko ya Ulaya. Huku Marekani ikiendelea kuiburuza Ulaya katika mzozo wa Ukraine, Viktor Orban amependekeza Marekani kufukuzwa kwenye Umoja wa NATO. Mpaka sasa Hungary inazuia euro milioni 500 za msaada wa kijeshi wa EU kwa taifa la Ukraine. Wakati hayo yakijiri, Moscow imelaani shambulio la hivi punde la Kiev dhidi ya mkoa wa Urusi wa Belgorod, ikishutumu vikosi vyake vya jeshi kwa kutekeleza vitendo vya kigaidi dhidi ya raia. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari leo Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa kikosi cha raia wa Ukraine kilivuka mpaka wa Urusi na kufanya mashambulio ya mizinga katika kituo cha ukaguzi wa kimataifa na shabaha zao zilikuwa raia wa wilaya ya Grashkovki katika mkoa wa Belgorod. Utawala wa Kiev baada ya kushindwa katika mji wa Bakhmut ulibadilisha utekelezaji wa vitendo vyake vya kigaidi dhidi ya raia, Wizara ya Ulinzi ilisema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa hata na hivyo hujuma hizo zilikabiliwa vikali kwa mashambulizi ya anga, mizinga na risasi. Mabaki ya magaidi walirudishwa katika eneo la Ukraine ambako pia waliendelea kupigwa hadi walipoondolewa kabisa, wizara hiyo ilidai. Wizara hiyo imesema zaidi ya magaidi 70 wa Ukraine na magari 4 ya kivita yaliharibiwa katika harakati hizo. Mapema leo Kiev ilijitenga na uvamizi wa Belgorod, wakidai ulifanywa na kile kinachojulikana kama jeshi la kupigania uhuru wa Urusi linaloungwa mkono na Kiev. Kwingineko, rais wa Jamhuri ya Srpska Milorad Dodik amesema Urusi imevuruga neema za nchi za magharibi kwa sababu haitakuwa na mzaha tena linapokuja suala la kusambaza gesi ya bei nafuu katika bara la Ulaya. Akizungumza na kituo cha NTV cha Urusi, Dodik ambaye anaongoza mojawapo ya mikoa ya ndani ya Bosnia ambayo ina wakazi wengi wa Serbia, ametoa maoni hayo kabla kukutana na Rais Vladimir Putin hii leo. Akizungumzia mzozo wa Ukraine, Dodik amesema na nanukuu, Warusi wamekuwa wakisambaza gesi ya bei nafuu kwa Ulaya na Ujerumani kwa muda mrefu, kwa miaka mingi imeimarisha uchumi wao. Kiukweli nchi za magharibi hazimpendi Rais Vladimir Putin kwa sababu hawapi tena rasilimali za Urusi, Dodik alisema na kuhoji kwa nini sasa tuiamini Ujerumani ambayo ilikuwa mfaidi mkubwa wa nishati ya Urusi, lakini mzozo wa Ukraine tu ulipoanza, Berlin ilikuwa ya kwanza kupeleka vifaru huko Kiev. Dodik ameendelea kusema wakati nchi za magharibi zikijaribu kujionyesha kama mtetezi wa watu wa Ukraine, mbona hazijali kulinda watu wengine katika nchi za Syria, Libya na Yugoslavia? Mashambulizi katika nchi hizi yamefanywa na nchi za magharibi bila msingi wowote, Dodik alisema. Dodik hii leo alizungumza na Rais Vladimir Putin ambapo ajenda ya ushirikiano wa kiuchumi ilipatilizwa. Wakati hayo akijiri, kwa mujibu wa duru za Uturuki, mazungumzo makali yanaendelea ndani ya NATO kuhusu upelekaji wa ndege za kivita chapa F-16 hadi Ukraine. Ikiwa hakutakuwa na makubaliano, Marekani imeahidi kuipa Ukraine ndege hizo na hata B-61 yenye uwezo wa kudondosha mabomu ya nyuklia, na Wamarekani wanasisitiza kwamba marubani wa Ukraine pia wapate mafunzo kwa matumizi ya ndege hizo.
Kwa sasa kuna makubaliano juu ya kuhamishwa kwa angalau ndege 24 kwenda Ukraine na angalau kikosi kimoja cha ndege 12 kitakachopewa mafunzo ya utumiaji wa mabomu ya nyuklia. Marekani, Uingereza, Poland, Ujerumani wanaunga mkono wazo hilo, lakini Uturuki, Ugiriki na Hungary wanapinga vikali wazo hilo. Wapinzani wa mpango huo wanaamini kwamba njia hii ni hatari na inaongeza mzozo kwa kiasi kikubwa. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Iran amekiambia kituo cha habari cha Al Jazeera kwamba uharibifu wowote kwenye vituo vya nyuklia vya Iran utamaanisha kwamba kutakuwa na vita vikubwa kati ya Iran na Israel. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetoa kauli hizo baada ya kumkamata jasusi wa Israel ambaye alibanwa vikali na pengine kufichua mipango hiyo ya serikali ya Tel Aviv. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa wewe mfanyabiashara, tunakualika kutangaza biashara yako na sisi.